Hapa ni taarifa kwa umma kutoka katika uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wameposti kupitia ukurasa wao wa Instagram. Taarifa kwa umma. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinaarifu umma wa Tanzania, asasi za kiraia, jumuiya za kimataifa na vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuwa kesho siku ya Ijumaa tarehe 27 Juni 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam itasikilizwa kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu dhidi ya Jamhuri kupitia criminal application namba 14 49 6 2025. Katika kesi hii Mheshimiwa Lissu anaomba mahakama irejee uamuzi wa awali kwa hakimu anayeendesha kesi ya uchochezi inayomkabili ambaye alikubali maombi ya upande wa Jamhuri kusikiliza ushahidi wa mashahidi wa siri pasipo Mheshimiwa Lissu kuwafahamu, jambo ambalo linaathiri haki yake ya kujitetea ipasavyo na linaweza kupelekea maamuzi yenye athari kubwa kwake binafsi. Chadema inapaza sauti yake kutetea misingi ya haki, uwazi na usawa mbele ya sheria. Tunatoa wito kwa watetezi wa haki za binadamu, wanaharakati wa demokrasia, wanasheria, wanahabari na waandishi wote wanaojali utawala wa sheria kufuatilia na kushiriki kwa ukaribu katika mchakato huu wa kimahakama. Haki haipingwi chenga, demokrasia hailindwi gizani. Imetolewa leo Alhamisi 26 Juni 2025. Saini hapo ya Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Hii taarifa kimsingi haina dakika nyingi, la comment ni chache. Mmoja kati ya wadau ameandika mashahidi wa siri, wewe ulisikia wapi? Hii serikali haiko sawa na mahakama yake, wanatuona Watanzania. Okay, sawa, hajatumia neno zuri. Huyu ameandika no reforms no election. Huyu ameandika here we go. Huyu ameandika da, hivi kwa nini yote haya yanatokea? Mtu mwingine ameandika kwa nini wafichwe? Mtu mwingine ameandika hashtag free Lissu. Mtu mwingine ameandika Tanzania nchi yangu. Mtu mwingine ameandika haki kwanza, kura baadaye. Mtu mwingine ameandika no reforms no election. Mtu mwingine ameandika hapo mawakili wake waendelee kukataa. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia hii taarifa hapa ambayo inaonekana wanapinga kuwapo kwa mashahidi wasili. Tundu Lissu anataka kuwafahamu ili aweze kujitetea ipasavyo. Hii ni VOT Media. Nini maoni yako? Tumechangamka.